Hebu waulize hii ndio barabara
Unajua wewe fungua mlango, si ndio? Yeah.
Ziko hivyo kama kawaida tu venye watu hupotelea jam, tukapotelea huku Grogan tukiwa tu kwa jam. After a few hours maji ilitokea nowhere, juu hakukuwa na maji mingi, ilikuwa maji kidogo sana, na tulikuwa tumebeba passengers. Obviously, kwanza yangu ilikuwa imejaa watu 33.
Anake makare kũrĩa ũraiganĩire.
Sasa situation iko hivyo, ni hasara sasa hii. Sasa ilibidi sisi wenyewe tusaidie na vijana walikuwa huku tuokoe hao wamadha. Sasa tulikuwa tunawavukisha pande ile, tumaliza venye tulimaliza kwa hii gari tukatoa tukaweka gazi kwa ile ingine tukawaleta, ikakuwa ni kuwapeleka sasa ile side tunawavukisha.
Vyombo zilikuwa viti, meza, jiko, unaona hata jiko moja hakuna. Masahani hakuna, ni zimebaki hizi. Sufuria, jiko, mtungi. Mimi nauzanga chakula na peananga, then ndio jioni nachukua pesa. So hiyo ilikuwa harakati ya kutafuta pesa. But mvua ilinizuia kwa hoteli, sikuenda kuchukua pesa yenye hata pesa yenyewe sijui wenye walikula walienda aje. Venye mvua ilianza nilikuwa naona ni kama mchezo. Kasimama juu ya kiti inapanda tu. Kidogo kidogo tunaona hizi magari zikienda. Gari zilikuwa hapa mingi sana. Mimi kitu nimepata kwa maisha yangu na nimebahatika nayo ni hii simu. Na hata sijui nani alichukua juu nimeirudishiwa saa hii. Hakuna kitu nilitoka nayo. Biashara yangu ilipotea hivyo, pesa zangu zimepotea hivyo. Mimi ni mweka hazina, sijui nataka kuambia watu wa chama pesa imeenda wapi.
Wĩna gĩtĩriba hau? Andeithie na kĩhingo mũrango ũyũ.
Yaani kamewekwa ndipo.